Nichukue nafasi hii kukukaribisha mahali popote ulipo. Basi tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana. Asante kwa siku hii ya leo, umekuwa pamoja nasi. Umemwandaa rafiki yangu toka siku tulipoachana, naam hata siku ya leo. Tunaomba tunapokwenda kusikia maneno yako uliyokusudia tuyaelewe, kuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Nikukaribishe katika somo la leo lenye kichwa cha somo kinachosema ibada ya kucheza cheza, asili ya ibada ya kucheza cheza. Nadhani umeshawahi kuona ibada nyingi zinazofanyika katika ulimwengu huu, watu wanakuwa wakicheza cheza. Hivyo basi nikualike leo tujaribu kuchambua kwa undani kidogo asili ya ibada hii. Ndani ya Biblia neno kucheza limeandikwa mara 8 katika mistari isiyopungua 8 ndani ya Biblia limetajwa na limekuwa lina maana tofauti tofauti. Na kwa kuanza tuone mwanzo kabisa wa kuumbwa kwa ulimwengu huu. Baada tu ya uumbaji, Mungu huyu mwenye kuogopeka, mwenye sifa za kuheshimika, alianzisha ibada. Anaogopeka. Tunapata wapi neno hilo kwanza? Katika kitabu cha Zaburi ile ya 68 mstari wa 35, Biblia inasema, Mungu mwenye kutisha kutoka patakatifu pako ndiye Mungu wa Israeli. Yeye huwapa watu wake nguvu na uwezo, na ahimidiwe Mungu. Nini tunachokiona? Mungu ni mwenye kutisha, ana utisho wa kipekee. Basi huyu ndio aliyeanzisha ibada. Mwanzo sura ya pili, Mwanzo sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Biblia inasema maneno haya. Mwanzo sura ya pili, sogea pamoja nami. Anasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Baada ya Mungu kuwa ameumba dunia hii nzuri na viumbe vingine vyote ambavyo alikuwa ameanza kuviumba kabla ya kumuumba mwanadamu, anakuja anamleta mwanadamu. Nini anachokifanya baada ya uumbaji wa vyote hivi alivyokuwa ameviumba? Anaasisi ibada. Kwa kawaida ya wanadamu wana asili ya ibada. Hata akiwa asiyemjua Mungu, ukifuatilia asili yake, ana asili ya ibada. Mungu anapoasisi hili, anataka kupandikiza ndani yetu, ndani ya mioyo yetu, ndani ya akili yetu na ndani ya fahamu yetu kwamba hili jambo ni la muhimu sana. Sisi kama wanadamu tunahitaji kuabudu kitu fulani. Hata hivyo, kile tunachokiabudu ni swala jingine. Yaani ukiangalia tunahitaji kuabudu, lakini sasa inabaki nini tunachokiabudu? Maswali mengi yameibuka juu ya ibada ya kweli. Ni yupi Mungu sahihi anayeabudiwa na hawa wanaomwabudu? Hili ni swala la maana sana, hasa katika siku za mwisho ambapo kutakuwa na makundi mawili ya waabudu ambayo yatawekwa dhahiri: wale wanaomwabudu muumbaji ambaye huu tunamzungumzia siku ya leo, na wale wanaomwabudu Mungu asiyekuwa muumbaji. Adamu na Eva hawakuwa wa dhambi na walikuwa watakatifu, viumbe safi walipotoka mikononi mwa Mungu, lakini walihitaji ibada. Mgawanyiko huu wa ibada mbili hatuoni ndani ya Edeni mpaka baada ya anguko lao. Nini kinatokea? Upendo, imani na kuabudu vinajawa na hofu, hatia na aibu.
Wanajificha mbali na upendo wa Mungu, Mungu aliyekuwa mtakatifu na rafiki kwao. Wanamukimbia, wanajificha. Urafiki wao unachukua sura mpya, wanabadilika. Mpango wa wokovu unaosemwa katika Waefeso sura ya 1 mstari wa 4 na Tito 1 mstari wa 2 unawekwa wazi katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21. Mungu mwenyewe anauasisi katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21. Biblia inasema Bwana Mungu akawafanyia mavazi ya ngozi akawavika. Anaonyesha nini? Kwamba yeye ndiye atakayewakomboa hata baada ya anguko. Nini kinatokea nje ya Edeni? Ibada mbili zinatokea, ile ya Kaini sura ya 4, Kaini pamoja na ya Abeli. Abeli anakuja na ibada iliyojengwa juu ya wokovu kwa njia ya imani, na mwingine anajenga juu ya uongo, yaani wokovu kwa njia ya matendo. Ibada mbili tayari zinatokea. Palitokea ufa, yaani wazi kati ya mbingu pamoja na mwanadamu. Nini kinatokea baada ya kuwa pametokea ombwe hilo katikati ya mwanadamu? Baada ya anguko panahitaji kiunganishi. Ibada ya Kaini inajengwa juu ya daraja, inaleta daraja la kisayansi, juhudi za kibinadamu, ibada za uongo, matendo ya kisheria. Hivyo vyote haviwezi kuleta kiunganishi. Ibada ya pili ambayo tunaiona ni ya huyu kijana Abeli. Hii ni ya mnyama. Hii inadhihirisha kifo cha Yesu, ndiyo daraja letu pekee, na sio sisi tukuweza kujiokoa. Tunahitaji nguvu. Sisi siku zote ni wanyonge, tunahitaji kuokolewa. Mkono wetu kama mikono yetu haina nguvu, kunahitajika mkono mwingine ulio mkono wa Mungu ili kusudi uweze kutuokoa. Kuna ibada mbili, ibada ya ukweli, ibada ya uongo, inayohitaji mkono wa Mungu na inayohitaji kujitegemea kwa nguvu zake za kisayansi, juhudi za kibinadamu, na hii ni ibada isiyo ya ukweli. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 26 mpaka wa 25 mpaka 26, Biblia inayotuletea Lameki. Lameki akiwa na wake wengi, anajihusisha na uhalifu, anasababisha hofu moyoni mwake. Wachache kati ya wengi Mungu amekuwa akiwapata, wanaamua kufanya maamuzi wenyewe dhahiri kutoka ndani ya mioyo yao bila kulazimishwa na mtu yeyote. Nuhu kati yao anatokea. Mwanzo 8 mstari wa 20 anatokea akiwa mkamilifu, anasikia sauti ya Mungu. Baada ya kuwa ametoka katika safina, jambo la kwanza alifanya ni kufanya ibada kwa Mungu. Nini kinatokea? Ibrahimu anapotokea anamcha Mungu mwenye kutoka katika kizazi cha Seti, anamcha Mungu, anasikia sauti ya Mungu kutoka sanamu, katika ibada za sanamu alizokuwa akiziabudu kutoka kwa baba yake Tera. Yeye na mke wake wanafata sauti ya Mungu. Biblia katika Mwanzo 26 mstari wa 5 inasema Ibrahimu alisikia sauti yake na amri zake na hukumu na sheria zake. Mungu akamhesabia haki kwa mujibu wa Mwanzo 15 mstari wa 6. Alitoka katika ibada isiyokuwa ya kweli, ibada ya masanamu, ibada isiyomjua Mungu, akatoka. Ni wito wa somo la leo, tutoke katika ibada isiyokuwa ya kweli. Utitili wa ibada nyingi zimetokea katika sayari yetu, kila ibada ikidai kwamba iko sahihi na kila yenyewe ikidai kwamba inaleta mafundisho sahihi. Ni kukaribisha rafiki yangu tunapokuwa tukiendelea na somo hili. Kumbuka tunaangalia chanzo na asili ya ibada za kurukaruka, kukata viuno na kucheza cheza kwenye ibada. Asili yake ilianza wapi? Nikukaribishe rafiki yangu tunapokuwa tukiendelea kutafakari juu ya hili. Wakati Yakobo alipokuwa akimkimbia ndugu yake, nafika Betheli, analala na anapaita pale Betheli. Wanazuoni wanaposema neno hili wanasema wanamaanisha ni nyumba ya Bwana, nyumba ya Mungu.
Nyumba ya Mungu anasema hapa bila shaka ni mahali panapofaa, mahali pa ibada, na analidhihirisha hili Ibrahimu pia katika anapofika Betheli. Wote wanapofika sehemu hii wanaonyesha heshima yao. Fuatilia, wanapokuwa wanakuja mbele za Mungu, wanakuja kwa kicho, si sehemu ya kumwendea Mungu kwa muzaha. Tunapokuwa kwenye ibada tunakwenda kwa kichwa mbele za Mungu. Nikukaribishe tunapoendelea kutafakari jambo hili. Mungu siku zote anaendewa kwa heshima, kicho, adabu. Hakuna kucheza cheza. Tutakapokuwa tukiangalia masomo, tutaona ya kwamba Mungu anaheshimika miongoni mwa watakatifu tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Mungu anaheshimika na kila anayemsogelea anamsogelea kwa heshima, adabu, kicho, na hatuoni mahali popote kila anayesogea mbele za Mungu anasogea kama rafiki yake, anasogea kwa kucheza cheza, anasogea kwa kurukaruka, anasogea kwa mzaha. Yote hayo tutakuwa tukiendelea kuiangalia. Ile Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 15, Musa anapoambiwa avue viatu akiwa katika kuchunga, anaona kile kichaka kikiwaka moto, lakini akiteketei. Anapoambiwa asogee katika mahali pale, sauti inayosikika anaambiwa aliposimama ni nchi takatifu. Anaweka kichwa chake chini, anainama kwa unyenyekevu. Musa anapomwendea Mungu anasogea kwa unyenyekevu, anaonyesha kicho. Ndiyo ibada yetu inavyotakiwa iwe mbele za Mungu. Angalia hata majibu yake wakati anajibu jibu la Musa, anasema, analiongea kwa unyenyekevu, mimi ni nani hata niende? Mimi ni nani hata niende? Majibu ya watakatifu mbele za Mungu siku zote yanaenda kwa kicho. Angalia, anaonyesha yeye ni dhaifu, anaonyesha ni muhitaji, anahitaji mkono wa Mungu, anaonyesha hofu hata anapokwenda kuwaokoa wana wa Israeli. Yeye anaonyesha kwamba aliye mkombozi na mwenye nguvu ni Mungu wakati wote, anaongoza Waisraeli, anaongoza watoto wake. Hatuna haja ya kwenda mbele za Mungu kwa michezo michezo na mizaha, michezo na michezo michezo, kuruka, kukata viuno na mambo mengine yote mbele za Mungu. Asili yake inatoka wapi? Nikualike rafiki yangu, ndani ya masomo tunapokuwa tukiendelea kuyatafakari, Roho Mtakatifu awe pamoja na wewe. Baada ya Musa kuwa amefika Misri, alipokuwa akiwafuata wana wa Israeli, na baada ya kuwa amekamilisha maandalizi ya kutoka, anawapa maelekezo, anawaambia kwamba watafunika, watapaka katika miimo ya milango yao damu ile. Na wanapokuwa wakifanya hivi, maswali mengi yaliulizwa kwamba watoto wetu tutawajibu nini jambo hili tutakapokuwa tukiendeleza kulifanya. Mstari wa 27 Mwanzo Kutoka sura ya 12 mstari wa 27, Biblia inasema, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba ya wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapinga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudia. Nini tunachokiona hapa? Baada ya wana wa Israeli kutambua ya kwamba Mungu ndiye mkombozi wao, yeye ni mwokozi wao, yeye ndiye aliyewaokoa, walichokifanya ni nini? Walisujudu. Nini maana ya kusujudu? Wanazuoni na wataalamu wa theolojia wanasema kusujudu ni kuinamisha kichwa chini. Biblia inasema mahali pengine kifulifuli, au kusimama na kurudia tena kama shukrani nyingi mbele za Bwana. Hai ndiyo maana ya kusujudu. Wakati Mungu Mwenyezi alipowatoa Israeli kule Misri na kujidhihirisha kwa watu wake kwa njia mbalimbali za wazi, alikuwa anahitaji hali yake ya kuwa na uwezo mtakatifu usio na kikomo itambuliwe na kuheshimiwa. Yeye ndio mwenye uwezo, na hata anapoona Waleta wana wa Israeli kupitia wazaliwa wao wa kwanza ukombozi, anadhihirisha ya kwamba yeye ana uwezo. Angetumia hata vizazi vingine, angetumia hata mtoto wa pili, lakini anapoleta mzao wa kwanza anataka tuone nini? Anataka tuone ya kwamba yeye ana uwezo. Mzao wa kwanza sio mzao wa kwanza ambao wanakuja kuvikwa kwa Walawi, na baadaye tunamwona Yesu kama mzaliwa wa kwanza kulingana na Warumi 8 mstari wa 29. Yesu kama mzaliwa wa kwanza, ndiyo mzaliwa wa kwanza kwetu. Nini anachotaka tukione? Yeye peke yake ndiyo aliye na uwezo na nguvu ya kutukomboa na kutuokoa. Hebu tumwabudu yeye katika kicho na kweli, na tutakuwa tukijibu maswali mengi wakati tutapoendelea na masomo haya. Nikualike rafiki yangu, tafakari pamoja na mimi. Hivi kweli ibada hizi zinapokuwa zikifanyika zinamcha Mungu? Hoja nyingi zisizokuwa na mashiko ndani ya Biblia tutakwenda kuzijibu. Moja kati ya mistari ambayo tutakwenda tukiendelea kuyajibu ni pamoja na yale maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa. Msikilizaji wangu, umekuwa ukituma maswali ukiuliza, je, watu walicheza? Daudi alicheza hata nguo zikadondoka? Maswali yako tumeyapokea. Endelea kuwa pamoja na mimi katika kipindi kingine tutakapokuwa tukianza kujibu kwa undani zaidi nini maana ya kucheza katika Kutoka sura ya 15. Mwingine umeuliza swali Kutoka 15 mstari wa 20 hadi wa 21, anaposema Miriam naye alitoka kucheza. Je, alichezaje? Kwa nini nyie hamuchezi? Kwa nini ibada zingine hazichezi? Hayo ndio majibu tutakayokuwa tukiyajibu. Sio hapo tu, Kutoka 32 mstari wa 6 majibu tutayajibu kama mkao wa kupokea majibu. Zaburi 149 mstari wa 3 maswali haya yameulizwa. Je, Biblia inaposema msifu kwa mvumo wa baragumu, msifu kwa kinanda na kinubi, msifu kwa kucheza, kwa nini wengine hawachezi? Hayo ndio majibu utakayoyajibu katika kipindi kitakachofuata. Mungu akubariki sana rafiki yangu. Nikualike kwenye vipindi vingine vinavyokuja katika masomo yanayokuja. Wakati huu na masaa haya, nikualike tuombe. Nikualike tuombe. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakuja mbele zako na rafiki yangu huyu. Asante kwa muda huu. Amekuwa akitafakari kama ambavyo nimekuwa nikitafakari na mimi, ya kwamba ibada hii ya kucheza na kuruka, je, inatoka katika maandiko yako? Na maswali yote ambayo amekuwa akiyauliza, Mungu wa mbinguni katuletee majibu katika vipindi vinavyokuja. Asante kwamba utakuwa pamoja na rafiki yangu huyu, utakuwa pamoja na yeye ukimwongoza. Naam, hata tutakapokutana tena, katutafakarishe pamoja na katuletee majibu kwa Roho wako Mtakatifu, maana tunaomba haya kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.
Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno mengi shambani mwa Bwana, wavunaji ndio wachache. Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno mengi shambani mwa Bwana, wavunaji ndio wachache. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma,
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma,
ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, Unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu. Tusinyamaze, kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani, taji la tungojea pale. Tusinyamaze, kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani, taji la tungojea pale. Twendeni tukavune, ukiyaweka tayari. Twendeni tukavune, ukiyaweka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, ukiyaweka tayari. Twendeni tukavune, ukiyaweka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, ukiyaweka tayari. Twendeni tukavune, ukiyaweka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha